Firat amekitaja kikosi cha timu ya taifa ambacho kitashiriki mechi za kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Qatar sambamba na timu ya taifa ya Sudani Kusini mwezi Septemba mwaka huu. Kikosi hicho kinajumuisha jumla ya wachezaji 24, wakiwemo wachezaji 8 wa hapa nchini na wale ambao wanaochezea ligi ya ughaibuni. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kocha wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars Engin Firat amekitaja kikosi cha timu ya taifa ambacho kitashiriki mechi za kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Qatar sambamba na timu ya taifa ya Sudani Kusini mwezi Septemba mwaka huu. Kikosi hicho kinajumuisha jumla ya wachezaji 24, ukiwemo wachezaji 8 wakiwa ni wachezaji ambao wanachezea ligi ya hapa nyumbani, huku wengine 16 wakiwa ni wachezaji ambao wanacheza ligi za ughaibuni. Kikosi hicho kinajumuisha makipa Patrick Matasi, Brian Odhiambo, Ian Otieno, walinda ngome wakiongozwa na Collins Sichenje, Joseph Okumu, Brian Mandela, Johnston Omurwa, David Ochieng, Daniel Anyembe, Elk Ouma, Amos Nondi sambamba na Abdi Omar. Safu ya kati ama ukipenda viungo wa kati watakuwa wanaongozwa naye Richard Odada, Teddy Akumu, Kenneth Muguna, Timothy Ouma, Duke Abuya, Abdara Hassan, Ayubu Masika sambamba na Alfred Scriven. Washambuliaji watakuwa ni Moses Shuma, Elvis Rupia, Michael Olunga sambamba na Masudi Juma. Kwingineko, Diana Mbuba ndiye mshindi wa mashindano ya gofu ya chipukizi kitengo cha wasichana yaliyoandaliwa Nairobi Golf Club. Hii ni baada ya kuwashinda zaidi ya wanagofu 100. Ushindi wake ulitokea kwenye shimo la 20 alipotokea wa kwanza mbele ya Masi Nyanjama aliyemaliza wa pili. Mashindano hayo yalidhaminiwa na benki ya KCB. Hatimaye timu ya shule ya wavulana ya Ibwari kutoka Vihiga ndio mabingwa wa makala ya mwaka huu ya Safaricom Chapa Dimba ukanda wa Magharibi. Hii ni baada ya kuishinda shule ya Bungoma Kombel Sportive kwa bao 1-0.
Game ya leo imekuwa ngumu kiasi. Opponent ilikuwa inajua kucheza ball, walikuwa na possess, pia sisi tuna possess. Sasa ilikuwa tu hapo tukapata bao moja alafu.